Na kitu kingine chochote. Lakini pia jioni ya leo Mungu ametupa neema ya kukutana tena siku ya leo hii hapa ili tuweze kuleta maneno ya Mungu. Inawezekana tangu asubuhi ya wiki nzima hii wewe hujawa na furaha, umekuwa na msongo wa mawazo, umekuwa na mawazo yanahusiana na maisha, yanahusiana na afya, lakini jioni ya leo lipo tumaini ambalo tumekuletea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jioni ya leo tutakwenda kujifunza katika kitabu kile cha Luka, Luka Mtakatifu. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 7 mstari ule wa 12. Tutakwenda kusoma pale na baadaye hapo tutaangalia huruma ya Yesu Kristo. Yesu ana huruma. Unajua wanadamu wana huruma, lakini hawawezi kumfikia Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 12, Biblia inasema, na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mamaye. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakasema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu akawaangalia watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninakuletea injili inayosema, Biblia inasema ya kwamba mahali ambapo tumesema kulikuwepo na mama mmoja. Huyo mama alikuwa ni mjane, na huyu mama alikuwa na mtoto wake wa pekee. Huyu mtoto alikuwa ni mtoto ambaye huyu mama alibaki naye baada ya baba yake kufariki. Sasa huyu mama pia akawa hana tegemeo lingine, maana tegemeo yake alikuwa ni mtoto huyu wa pekee. Na huyu mtoto bahati mbaya, na huyu mtoto akawa amefariki. Biblia inasema katika ule mji wa Naini pakawa na kilio kikubwa sana. Yule mama akawa akilia, hana matumaini tena, maana tumaini lake limeondolewa. Huyu mama akawa analia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na bahati nzuri Yesu naye akaingia katika mji ule wa Naini, na alipofika pale katika ule mji wa Naini, alipofika pale kwenye lango, akakutana na watu wakibeba maiti, watu wakilia, watu wa mji wakiongozana na yule mama, wakimsindikiza yule mama, wakiendelea kuomboleza, wakiendelea kumtia moyo mama usilie, lakini huruma yake ikawa imeishia pale, haiwezi kumsaidia chochote, wakimwambia jipe moyo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninampenda Yesu, huyu Yesu ambaye tunamhubiri jioni ya leo. Ninampenda kwa sababu yeye ndiye ambaye ni mwenye huruma. Alisikia kile kilio kwa makini sana, akaangalia kwa undani kabisa kwamba huyu mama hana tumaini tena. Majirani zake wamekuwa wanamtia moyo, lakini akaona hiyo faraja bado haitoshi. Kwa sababu gani? Mtoto wake hayupo, mtoto wake hayupo, na watu wa mji wamekusanyika katika lango la mji.
Biblia inasema Yesu alipoingia pale akakutana na umati mkubwa wa watu wakiongozana na yule mama wakisindikiza lile jeneza kupeleka kule makaburini. Walipofika pale kwenye lango, wakati wanaotaka kutoka, akatokea Bwana mkubwa. Haleluya! Sema Bwana mkubwa.
Bwana mkubwa.
Akatokea Bwana mkubwa.
Bwana mkubwa.
Alipomwangalia yule mama mjane, akatizama na lile jeneza, akawaangalia na wale watu wakakosa, waliokosa matumaini. Yesu akawaonea huruma. Haleluya!
Amen.
Yesu akawaonea huruma.
Yes.
Yesu akamwonea huyu mama huruma. Mama alipoteza matumaini. Oh, Yesu akamhurumia. Mama alikuwa analia, analia kilio ambacho hakuna anayeweza kumzuia asilie. Alilia, mama alilia, kama jinsi ambavyo tunaona watu wanapofiwa wanalia, hata kama wakifarijiwa bado wanalia.
Ndio.
Yule mama alilia, yule mama alilia, akaungana na ndugu zake wakalia, wakalia kilio kikubwa. Yesu akatizama yule mama, kile kilio, Yesu akamtizama, akamwonea huruma, akamwambia, mama, usilie.
Amen.
Jioni ya leo kuna mtu analia, kuna mtu analia kwa sababu amefiwa na ndugu zake, amefiwa na baba yake, amefiwa na mtoto wake wa pekee. Sikiliza nikwambie, Yesu akasema usilie. Sikiliza, alipomwambia usilie, akalikaribia lile kaburi, lile jeneza, akagusa lile jeneza. Biblia inasema akagusa ile maiti, yule maiti akamwambia inuka. Haleluya, haleluya, Ninampenda Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Yesu akamaliza matanga pale pale. Yesu akainua msiba pale pale. Yule mtoto akainuka, yule kijana akainuka. Alipoinuka akapewa, akasema, akaanza kuzungumza. Watu wakashangaa, watu wakashangaa, watu wakashtuka, wakasema jamani, nabii ametokea kwetu.
Hey. Hey. Ndio.
Huyu ni nabii amekuja, huyu ni nabii amekuja kutuletea, kuturudishia matumaini.
Hey. Ndio.
Oh, ya kijana wetu, oh, ya kijana wa mama wetu, Oh, kurudisha matumaini.
Ndio.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Pakawa na furaha. Yule mama akafurahi, akambusu mtoto wake, akamkumbatia mtoto wake. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu Kristo ni mwenye huruma. Yesu Kristo anaondoa vilio. Kuna watu wanalia, oh, kwa sababu ya maisha. Kuna watu wanalia kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wanalia kwa sababu ya uchumi. Kuna watu maisha yao yamekufa. Jioni ya leo nimemleta Yesu, Yesu wa Nazareti aliye hai, aliyemponya yule mama, yule mtoto wa mama mjane.
Ndio.
Oh, jioni ya leo huyo ndiye ambaye tunamtangaza jioni ya leo.
Amen.
Huyo ndiye ambaye analeta matumaini.
Hey, hey.
Huyo ndiye anarudisha matumaini yaliyopotea.
Ndio.
Huyo ndiye anaondoa misiba iliyo ambayo imewafikia watu.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, Yesu ni mzuri, Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa.
Ndio.
Ndio maana yeye ni tofauti na manabii wengine.
Ndio.
Ni tofauti na wakubwa wengine.
Hey.
Ni tofauti na Eliya, ni tofauti na Ibrahimu.
Ndio.
Ni tofauti na manabii wengine.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yeye anaponya, yeye anaokoa, yeye anasamehe, yeye anakumbatia, yeye analeta huruma.
Ndio. Ndio. Hey.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, Huruma ya Yesu ndiyo ambayo ilimsababisha akaacha enzi yake kule mbinguni, akashuka hapa duniani kumtafuta mwanadamu aliyepotea katika dhambi, wale ambao wanamuudhi Mungu.
Ndio. Ndio.
Bado Yesu akasema, jamani, kabla ya siku kuu imefika, wacha niwaendee nikawaokoa wanadamu na dhambi zao.
Ndio.
Sikiliza nikwambie, una maisha ya watu wanateseka kwa sababu ya dhambi. Dhambi imeua maisha yako, dhambi imesambaratisha familia yako, dhambi imefanya maisha yako kuwa mabaya. Unatembea lakini umekufa, unatembea lakini una matumaini. Ndiyo maana ninataka nikwambie, Yesu Kristo ndiye tumaini pekee. Yesu Kristo ndiye msaada kwa kila aaminiye.
Ndio. Hey.
Yesu Kristo ndiye tumaini pekee ambalo limebakia.
Ndio.
Yesu ni tumaini pekee.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anaponya, ndio, anaokoa, anasamehe, anatakasa, anaondoa misiba, anafufua.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amina.
Unateseka tu kwa sababu hujajua siri hii. Usiteseke.
Amen.
Haleluya, usiteseke.
Amen.
Yesu anakuhurumia. Yesu anakuhurumia.
Ndio.
Yesu anakupenda ndugu yangu. Mtu wa Monduli, Yesu anakupenda. Yesu anakuonea huruma jinsi ambavyo unateseka, jinsi ambavyo umeteswa na dhambi, jinsi ambavyo unavyozunguka kwenda kwa waganga wa kienyeji, jinsi ambavyo unafanya biashara kwa kutumia uganga, kutumia dawa uliyopewa na mganga wako wa kienyeji. Sikiliza nikwambie, Yesu anakuhurumia unavyoteseka. Wengine unajua duniani kuna mateso. Oh, kuna mateso, watu wanateseka. Unajua, ninataka nikwambie, thamani yako haipo kwenye biashara unayoifanya, thamani yako haipo kwenye magari, thamani yako iko kwa Mungu.
Ndio.
Mwanadamu amepoteza thamani, na hiyo thamani ilipopotea ndiyo ambayo imesababisha mauti, imesababisha mauti, imesababisha kila unachokifanya hakiendi, ni kwa sababu umemwacha Mungu. Jioni ya leo Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu amekuja kuokoa.
Mm.
Yesu amekuja kukutafuta wewe baba ambaye maisha yako yamekuwa mabaya, ambaye maisha yako yameharibiwa vibaya, ambaye maisha yako yameharibiwa na shetani, ambaye maisha yako yamekufa kabisa, hayana matumaini.
Mm. Mm.
Sikiliza, unajua maiti huwa haisikii chochote. Maiti huwa haisikii chochote. Maiti haisikii sauti yoyote.
Kabisa.
Na wewe ukienda makaburini ukipiga kelele, jamani, ukisema pigeni kelele huku makaburini mliokufa, hauwezi kusikia kelele. Mungu anakutaka wewe ambaye uko hai.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu anakupenda wewe ambaye uko hai.
Mm.
Jioni ya leo Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu ni mwenye huruma.
Ndio.
Yesu ni mwenye huruma.
Ndio.
Jioni ya leo anakuambia usilie.
Amen.
Unalia kwa sababu maisha ni magumu. Unalia maisha kwa sababu ya maisha yana furaha. Ndio maana ukiangalia huko kwenye nguzo za umeme kuna waganga wa kienyeji wanakuambia wao wanaweza wakakuletea furaha, wao wanaweza wakakufanikisha, wao wanaweza wakakuletea dawa ya mapenzi, dawa ya kupenda mke wako. Sikiliza nikwambie, shetani hawezi kukuletea amani. Wakala wa shetani hawezi kukuletea amani. Oh, mawakala wa shetani hawawezi kuletea amani, hawezi kukuletea furaha.
Ndio, ndio. Ndio.
Zaidi ya yote watakupoteza, watakuambia waende kuzini.
Ndio.
Na siku moja ukienda kuzini utakutana na magonjwa na magonjwa yasiyopona.
Mm.
Ndio maana watu wanatembea wanameza vidonge, wanatembea wanabusu maisha. Sikiliza, hapo hakuna uhai.
Ndio.
Kama unatembea unakunywa vidonge Maana yake hauna uhai.
Ndio.
Kama unatembea umeambiwa ugonjwa wako hauponi, umeambiwa unaruhusiwa uende nyumbani, maana yake hauna uhai.
Ndio.
Sikiliza jioni ya leo, ninakuletea mwenye kusababisha uhai, mwenye kurejesha uhai, mwenye kuondoa ile kaburi, mwenye kufufua matumaini yako.
Amen. Ndio. Hey, hey.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Mganga wako amekwambia kwamba ili uweze kufanikiwa, mtoe mtoto wako wa kwanza, mtoe baba yako, mtoe mama yako. Nisikilize nikwambie, huo ni msiba, huo ni msiba, huo ni msiba. Njoo kwa Yesu ili akuondolee msiba. Na kama ikitokea imetokea kwamba wewe biashara yako uliua ndugu zako, sikiliza nikwambie, hiyo ni jeneza umebeba, umebaki na wewe ingize pale ili ukazikwe. Sikiliza nikwambie, utaliwa vichwa kabla hujafa.
Ndio. Hey.
Sikiliza nikwambie, njoo kwa Yesu kabla hujaliwa kichwa. Njoo kwa Yesu kabla hujaangamia kwenye jehanamu ya milele, kabla hujaangamia kwenye moto wa milele.
Ndio. Ndio.
Njoo kwa Yesu. Yesu anakuita.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Alipoangalia watu ule wa Naini waliokuwa wamechoka, waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa wamevunjika moyo, oh, Yesu akawaonea huruma kama anavyokuonea wewe huruma, ambao umefunga hirizi kiunoni, ambao unalazwa chooni, unalazwa kwenye bafu, unazungushwa ukiwa usiku kucha. Oh, unazungushwa usiku kucha. Oh, unatumikishwa, una furaha, hautamani usiku uingie, maana usiku ukiingia kwako ni mauti imeingia. Sikiliza nikwambie, jioni moja, siku moja,
Mm.
Amen. Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja juzi kati hapa, kuna mama mmoja akiwa mbali akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Bwana, mimi hapa ninasikia moyo unasikia uchungu, nasikia uchungu kwenye moyo wangu, moyo unaenda mbio, moyo unaenda mbio, na hapa nilipo ni usiku, na ulikuwa ni usiku wa manane kabisa. Ananiambia sijalala usingizi, moyo unaenda mbio. Nikamwambia mwana mama, sikiliza, kwa kuwa umepiga simu na unaamini kwamba niko na Yesu, sasa ngoja nimruhusu Yesu aondoe hiyo uchungu kwenye moyo wako, aondoe huo, aukamate huo moyo ambao unakimbia mbio, asimamishe.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Nikafanya maombi pale. Baada ya kufanya maombi, yule mama, yale mapepo yakaanza kuchomoka, yale mapepo yaliyosababisha moyo uanze kukimbie mbio, yale mapepo yakakimbia, yale mapepo yakapiga kelele. Nikasikia yakipiga kelele, yakasema tunaondoka, yakaondoka. Haleluya!
Amen.
Baada ya muda mfupi, huyo mama akafunguliwa. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, Yesu anaponya.
Amen.
Nikamuuliza unajisikiaje? Akasema jamani, sisikii tena moyo unawaka.
Yesu.
Amen.
Sisikii tena moyo unaenda mbio,
Amen. Amen. Amen.
Na mwanaume Yesu.
nasikia amani. Kesho yake alipolala nikamjulia hali, akaniambia nasikie nililala usingizi kama mtoto mchanga.
Yes.
Akaniambia nina furaha sana.
Yesu.
Huyo ndiye mfalme wa amani, huyo ndiye mfalme wa amani, huyo ndiye ambaye tunamtangaza, huyo ndiye simba wa kabila la Yuda, huyo ndiye ambaye analeta uzima.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Ili uzima uje, lazima mkaribishe maishani mwako.
Yes.
Sasa Nataka kuomba na mtu mmoja ambaye anasema, mimi mtumishi, maisha yangu hayana furaha, hayana amani kabisa.
Yes. Ndio. Yes.
Nasikia mauti, nasikia kifo, nasikia uchungu sana.
Ndio. Ndio.
Ndiyo maana wakati mwingine ninalewa, wakati mwingine ninaenda kunywa pombe kwa sababu ili niweze kuondoa maumivu ndani ya moyo. Maumivu ndani ya moyo huwezi kuondoa na vinywaji.
Yeah.
Maumivu ndani ya moyo huwezi kuondoa kwa zinaa.
Haiwezekani.
Maumivu ndani ya moyo yanaondolewa na Yesu Kristo.
Amen.
Anasema tizama, nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti na kufungua mlango, na kufungua mlango, mimi nitaingia kwake, nitakuja kwake, nitaingia kwake, nitakaa naye, nitakula naye.
Yes. Amen. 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 Amen.
Nataka niombe na mtu mmoja, nataka niombe na baba mmoja, nataka niombe na kijana mmoja.
Amen. Yes.